Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana kutafakari neno la Mungu katika Dominika ya 19 ya mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo yanaongelea kuhusu imani, yakitupa mfano wa imani ya Waisraeli, imani ya Abrahamu na Sara, na mwishowe akitutaka kuwa na imani hai ndani mwetu. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Hekima linatuambia kuhusu imani ya mababu zetu waliosubiri ukombozi wa kutoka utumwani Misri. Walisubiri kwa imani kwamba kweli Bwana atakuja kuwasaidia katika mateso yao na ukandamizwaji. Walimtukuza Mungu kwa kila jambo alilowatendea. Walijua yupo pamoja nao. Katika somo la pili tunasikia kuhusu imani na uvumilivu wa Abrahamu na Sara mkewe, pia Isaka na Yakobo. Abrahamu alimtii Mungu akaiacha nchi yake mwenyewe kwenda nchi ya ahadi. Hakuwa na shaka kwamba mke wake hata katika umri ule atapata mtoto. Aliamini kwamba pamoja na kwamba yeye yupo katika umri ule, bado watazaliwa watoto kutoka katika shina lake, hata kama nyota wa mbinguni. Alivyoambiwa amtoe mwanaye sadaka, aliamini Mungu ana uwezo wa kumfufua mtu na kumrudishia uhai kutoka kifo. Katika yote na vitu vyote, Abrahamu alikuwa na imani kwa Mungu kwa uvumilivu, akivumilia aone jinsi uzuri wa utukufu wa Mungu utakapokuwa na kuonekana. Ndugu zangu wapendwa, katika Injili anatuambia kuwa tuwe na uvumilivu katika imani na pia imani iliyo hai. Tumekombolewa na Kristo na hivyo tunapaswa kuishi maisha ya neema kila wakati, tukikwepa kuanguka kwenye dhambi. Baada ya kuwa na uvumilivu katika imani yetu iliyo hai kwa njia ya maisha yetu, je, tuipoteze yote kwa sababu ya kishawishi kidogo? Baada ya majitoleo makubwa, je, sisi tukataliwe kuwa sehemu ya ufalme wa Mungu kwa sababu ya kuwa wavivu mwishoni? Bila shaka hapana. Hatuwezi kuchagua kutowasha taa zetu kila wakati. Hatuwezi kuchagua kulala wakati tunapaswa kuwa macho. Hatuwezi kupoteza nafasi yetu wakati tumekuwa tukivumilia mpaka sasa. Mtakatifu Luka anaishauri jumuiya ya waamini tusiwe baridi, bali waliojawa na shauku ya Bwana. Yesu pia anaongelea kuhusu mtumishi mwenye busara na mtumishi asiye na busara. Mtumishi mwaminifu anakimbia, anaingia katika nyumba ya Bwana wake na kufanya kazi katika shamba lake. Mtumishi asiye na busara alikuwa mvivu na hakufanya kazi na kutimiza majukumu yake. Ukristo maana yake ni kuwa kama mtumishi mwenye busara, kufanya kazi yako kwa uaminifu, ukitambua Mungu yupo karibu yako kila wakati. Ukristo maana yake ni kumtafuta Mungu kila wakati katika maisha yetu bila kuchoka. Hakuna kupumzika Ukristo. Dhambi inatuambia Mungu hayupo karibu, kama ilivyofanya kwa Adamu na Eva. Kumbe tunaona mara kwa mara katika jamii zetu watu wanafanya kesha usiku usiku. Hata hivyo, baadhi ya au kesha hizi sio za kiroho, bali ni katika mabara au sehemu ya kunywa pombe na starehe zisizo na maana.